Jamani, haleluya! Na wakati huu sasa, kwa kuwa nimepewa nafasi ya kusoma neno la Mungu, naomba ufungue pamoja nami kitabu kile cha Waamuzi. Ufungue pamoja nami kitabu cha Waamuzi, tusome Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, na kama unaandika, somo letu litahusu kumtumikia Mungu kwa viwango vilivyowekwa. Kumtumikia Mungu kwa viwango vilivyowekwa. Mchungaji amenitambulisha kama makamu askofu wa jimbo letu la Temeke, na tunamshukuru Mungu sana kwa maombi yenu na kwa michango yenu mingi ambayo mmekuwa mkichanga kwa ajili ya kujenga jimbo letu la Temeke, kwa ajili ya kuendeleza chuo chetu cha kupanda makanisa kule Vikindu, kwa ajili ya kulisha wanafunzi kule Vikindu, kwa ajili ya majenzi kule Vikindu, lakini kwa ajili ya michango mbalimbali ambayo mmekuwa mkichanga hapa kanisani, tunaipata yote kama ilivyochangwa kupitia kwa wachungaji wetu. Mungu awabariki sana sana kwa kufanya kazi ile nzuri. Mmekuwa na maombi kwa ajili ya askofu wetu mkuu Mchungaji Daktari Barnabas Mtokambali ambaye alikuwa anaumwa tangu Januari, lakini tunamshukuru Mungu tarehe 29 ya mwezi uliopita amerudi, na siku hii ya leo anatoa sadaka ya shukrani pale kanisani kwake Morogoro. Kwa hajambo mchungaji wetu, nashukuru sana kwa maombi, kwa kumwombea, amerejea salama. Jamani, haleluya. Na mpokee salamu za askofu wa jimbo. Nilimwambia leo nitakuwa hapa, wanafahamu kwamba leo nitakuwepo hapa kanisa letu hili zuri. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu, wewe peke yako unayestahili sifa na heshima, utukufu na nguvu, maana hapana mwanadamu yoyote awezaye kupokea heshima ulionayo wewe. Wewe ni wa pekee, huna mfano duniani, huna mfano angani wala mbinguni, kwa sababu wewe ndio uliyevifanya hivi vyote vilivyopo. Hata sauti yangu na mwili wangu ni wewe umeifanya. Kwa maana hiyo hakuna mwingine zaidi.